Wabunge Babu Owino wa Embakasi East na mwenzake wa Kilifi South Ken Chonga ni kati ya wafuasi 9 wa muungano wa Azimio ambao chama hicho wamesema wamekamatwa na maafisa wa usalama hii leo. Kwenye taarifa, Azimio imedai kuwa baadhi ya wanachama wake walikamatwa na wengine hata kutekwa nyara na maafisa wa usalama. Azimio ikishutumu hatua hii ikitaja kuwa kinyume na sheria, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Friday yalitangazwa zaidi ya wiki 2 zilizopita.
Mbunge wa Kilifi South Ken Chonga pamoja na spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire walijipata kwenye upande mbaya wa polisi walipoongoza maandamano katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi.
But now you are there.
You form up, ngoja, you form up ghafla mnakuja mnaniambia you want security.
Yes, but you are there.
Ah, my friend, hapana, no, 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 no.
Vuta ni kuvute ikishuhudiwa ambapo wawili hao walikamatwa na kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Mtwapa. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mbunge wa Kaloleni Paul Katana na mwenzake kutoka Malindi walitoroka mtego wa polisi, na sasa asasi za usalama zinasema zinawasaka kwa madai ya kuendesha maandamano kinyume na sheria.
Ni shwari, unaona watu wanaendelea na shughuli zao na biashara zao, na wenye wanaenda kazini wanaenda kazini mwao. Mambo iko shwari, hatujapata tatizo yoyote. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kuna usalama Kilifi.
Haya yakijiri huku muungano wa Azimio ukitoa orodha ya maafisa wake waliokamatwa au kutoweka kwa njia tata kufuatia maandamano ya leo. Kinara mwenza wa Azimio Martha Karua akishutumu kukamatwa kwa maafisa wake ameorodheshwa ripoti wanazosema wanazo kuhusu matukio haya. Miongoni mwa waliokamatwa wakiwa ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino, mbunge wa Kilifi South Ken Chonga, spika wa bunge la Kilifi Teddy Mwambire, mwakilishi wodi wa Mabatini kaunti ya Nairobi Wilfred Odalo, mwenzake wa Ngei Redison Onyango, pamoja na Eric Otieno na Anthony Otula ambao ni maafisa wa bajeti katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Karua kwenye taarifa akisema kuwa baadhi ya maafisa hawa hawajulikani waliko. Taarifa hii ikiendelea kunakili kuwa wandani wa kinara wa Azimio Raila Odinga, Maurice Ogeta alikamatwa alipokuwa akielekea kazini, huku Dennis Onyango naye akiripotiwa kukamatwa nyumbani kwake Nairobi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.